Na umesema unafanya biashara kuuza mwili wako. Hivyo ni kama mnahatarisha sana maisha yako, hasa kufanya biashara na mtu ambaye humfahamu. Eh? Aya, na huyo rafiki yako anaitwa nani? Simu yako si ndio hii? Aya, nionyeshe jina yake.
Nimemsevu, anaitwa Dajaneti. Namba yake ni hii hapa.
Aya, sawa. Sasa wewe utarudi mahabusu. Hebu kwanza mimi nizidi kufuatilia upelelezi. Nitakuita tena. Sawa?
Sawa askari, lakini mimi sihusiki, sihusiki, nisaidie mimi, sihusiki, sijamuua mtu.
Sawa, wewe nenda. Mimi nitalifanyia kazi.
Dajeni, mbona hii inatisha jamani? Sabri toka lini amekuwa muuaji? Ni nani ambaye kambambikia hii kesi Dajeni? Hii kesi ni ya kubambikiwa kabisa, maskini. Hepi mdogo wangu, kama nilivyokuambia, siku ambayo Sabri anapigiwa simu na huyo mzee, tupo wote mpaka anaondoka, mimi namwambia unamjua huyo mtu, unamjua? Eh? Yani, jamani, yani kitu cha kujua, yani asingeenda kabisa, asingeenda. Da, Dajeni, yani unajua vitu vingine vinatokea tu hivyo, yani Mungu mwenyewe ndo anajua. Kwa hivyo pale nani zao za kumuona ni inakuwaje siku zao za kumuona? Pale shogangu siku za kumuona ni siku za weekend tu, Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo tufanye weekend hii hapa twende tukamuone. Jamani, nimemuona Sabri amekonda, yani siku mbili tu jamani. Basi Dajeni, tufanye hivi. Jumamosi mimi nitakuwa na ratiba zingine. Tutafute kwanza hela, kisha Jumapili twende tumnunulie hata vitu mahitaji pale. Si unajua sehemu kula lipo. Basi sawa, Jumapili basi tutaondoka wote. Sawa.
Oho, Mr. Imran, habari yako bwana? Aha, kiongozi. Na wewe upo? Ah, nipo kaka. Nipo katika harakati za kazi zetu bwana. Ah, nakuona asubuhi, vipi tena nawe huku? Ah, bwana kuna mtu nimekuja kukutana naye hapa mara moja na ndio maana nimewahi hivi. Japo unaona kwa sasa hivi simu yangu hapokei. I say inaonekana maeneo haya ni maarufu sana. Maana hata mimi kuna mtu nakuja kumcheki maeneo haya. Ah, si unajua tena ni sehemu kubwa ile restaurant nini watu wanapumzika. Kwa hiyo nadhani ni sehemu nzuri sana, ni sehemu nzuri. Sawa bwana, hata mimi nimekuja kukutana na mtu hapa bwana. Ah, hebu nimcheki bwana hapa nimwambie nishafika tayari. Sawa bwana kaka, karibu ukae bwana. Halo, Sabu. Halo? Halo? Ah. Yaani kaniweka muda mrefu, simu anapiga anakata. Mimi nikimpigia simu hapokei. Ah, inashangaza kiongozi. Unajua mimi ndo nakupigia wewe? Wewe ndo unanipigia? Ah, kivipi? Ndiyo. Mimi ndo nayekupigia. Hebu nipige tena hapa tuone. Ah. Hii inakuwaje hii? Eh? Mbona sielewi? Ah, kiongozi. Inawezekana simu sisi ndio zimetukutanisha hizi. Hebu kwanza tuongee. Inasikitisha sana. Ah, basi sawa, wewe endelea na uchunguzi wako na mimi pia nitakupa ushirikiano. Na nadhani nitakuja kumuona pia ili nipate zaidi maelekezo nini kinaendelea. Sawa kaka, ila samahani kwa usumbufu. Sawa kiongozi, tutawasiliana na hiyo ndo namba yangu.
Imran, kama kungekuwa na ukweli mwingine na ufahamu, basi ningeweza kusema. Nisingekubali kuteseka hapa. Ningeongea tu ukweli, lakini hakuna ukweli mwingine zaidi ya huu.
Kama huo ni ukweli wako, basi simama katika huo ukweli. Maana pia kinachosaidia kwamba ile rekodi ule rekodi wakati tunaongea na yule mzee imesikilizishwa na maaskari na mke wake ikathibitisha kwamba ile sauti sio ya mume wake, lakini namba na simu ni ya mume wake. Kwa hiyo ambacho kinakuweka mpaka muda huu bado ni uchunguzi wa kujua wale waliotumia ile simu ni wakina nani. Ina maana kabla ya wewe kulikuwa kuna watu mle ndani. Kwa hiyo kuwa mvumilivu, muda si mrefu utakuwa huru.
Sio sauti ya yule mzee, ni ya nani sasa?